Kanisa la kwanza lilikuwa ni kituo cha uponyaji. Narudia tena, kanisa la Kristo la kwanza lilikuwa ni kituo cha uponyaji. Nitanukuu haya maandiko na nitayatafsiri kwa unyenyekevu. Mungu akusaidie kuelewa asubuhi ya leo, mtazamaji na msikilizaji. Nasoma katika Matendo sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 16, na nukuu: hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, angawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Na makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao wenye kuudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Mtazamaji na msikilizaji, utendaji wa karama za kuponya kama nilivyosema uko chini ya udhibiti wa Roho Mtakatifu mwenyewe, akitumia nguvu za kiungu za kuponya pasipo msaada wa kibinadamu. Ni karama maalumu kwa ajili ya magonjwa maalum. Sasa ni jambo la kusikitisha sasa kwa kanisa la leo, pale ambapo yanapokuja matishio ya magonjwa kama korona, ili kujikinga na hayo magonjwa tunafunga ibada, wakati kanisa la kwanza lilikuwa ni kituo cha uponyaji. Ni swali la kujiuliza, ndio hili kanisa la Kristo tunalosoma katika Biblia au hiki ni kitu kingine? Kama kanisa la Kristo la sasa halizifanyi kazi zile za Kristo alizoagiza zifanywe kama walivyofanya kanisa la kwanza, hili ni kanisa lake au ni kitu kingine kinachotumia jina hilo lakini sio chenyewe? Mimi ninaamini, mtazamaji na msikilizaji, nazungumza jambo nyeti sasa hivi. Kama kuna wakati wa wewe kutathmini upya uko wapi, mahali sahihi na pasipo sahihi, ni wakati huu. Nani unamfuata? Unafuata mchungaji wa kondoo au unafuata mchungaji aliyevaa ngozi ya kondoo lakini mbwa mwitu? Kanisa la Kristo hata sasa linatakiwa kuwa ni kituo cha uponyaji, pasipo kupuuza kanuni za afya kama nilivyoeleza kwenye zile kanuni zile tahadhari muhimu. Nimesema kwamba mchakato wa hatua za tiba unatakiwa kuendelea mpaka hapo tatizo la kiafya linapokuwa limekamilika, lakini hiyo haifanyi kanisa kuto kuwajibika katika nafasi yake ya kutumika kuleta uponyaji kwa watu, uponyaji kabisa, kama ambavyo kanisa la kwanza lilikuwa. Kama sisi tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni, kama tumejengwa juu ya huyo, maana yake kazi zile ambazo kanisa la kwanza walifanya lazima sisi tuzifanye, na wakati wa kuzifanya ndio huu. Tuache maigizo, tufanye uhalisia wa kile kilichoandikwa. Ndio maana ninamuunga mkono na kumwombea neema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa ujasiri na kwa kuriski alisema Mikusanyiko ya ibada ni mojawapo ya mikusanyiko muhimu. Maanake ni kwamba mikusanyiko isiyo ya lazima. Kanisa, ibada ni kati ya mikusanyiko ya lazima, kwa sababu inatakiwa kuwa vituo vya uponyaji. Kama hakuna uponyaji, najua kuna itikadi isiyoamini katika uponyaji mpaka sasa, huo ni mjadala mwingine. Hapa mimi nazungumzia kilichoandikwa na kinachotenda kazi. Sio kama mimi nasoma kama mwanatheolojia wa nadharia. Mimi ni msomi wa theolojia, lakini nime practice haya ninayoyafundisha, nimeyafanyia kazi mpaka sasa. Kanisa ni mahali pa uponyaji, lakini tukijua kwamba uponyaji huo ndani ya kanisa unadhibitiwa na Roho Mtakatifu. Tujitakase, tuwe wanyenyekevu, ili Roho Mtakatifu awafungue watu wanapokuja kanisani. Hapo ndipo mahali ambapo Mungu anatakiwa aonyeshe utukufu wake. Vinginevyo maana ya kuwepo kanisa haipo. What is the use of the church on earth if there is no divine healing as it was demonstrated in the early church, as we read in the scriptures? Oh, samahani. Kama kanisa la Yesu Kristo la sasa ndio lile lile la kwanza, linatakiwa kuonyesha utendaji wa Roho Mtakatifu yule yule wa kanisa la kwanza. Vinginevyo halina maana ya kuwepo. Funga kabisa, futa. Futa. Kama kanisa liweze kuwa kituo cha uponyaji, lifutwe. Sio korona tu, futilia mbali. Turudi kule kule kwa kupambana sasa, kila mtu kwa imani yake mwenyewe. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejaliwa hekima na ufunuo, akasema kanisani ndipo kwenye uponyaji. Sasa anasema hivi, huyu sio askofu, alafu mimi kiongozi niseme kwamba haifai kanisani. Hiyo inaleta mashaka. Mimi kama kiongozi wa imani, kati ya vitu ambavyo siwezi kuvungunya maneno ni hicho, kwamba kanisani ni kituo cha uponyaji. Kama haupo, tatizo sio kanisa katika muktadha wa Biblia. Kanisa tatizo ni uongozi uliopo. Kuna uongozi hewa na utaonekana kwa wakati huu. Kwa hiyo unahitaji kumfuata Yesu na nguvu za Roho Mtakatifu ziwe sehemu ya maisha yako. Usimfuate mtu kwa sababu anasema mimi ni kiongozi. Mfuate Kristo kama alivyosema katika neno lake. Na mimi nakupeleka kwa Yesu Kristo ili ukutane na nguvu zake. Na ndio maana nakwambia ukweli, mimi uwezo wangu nilionao ni ule niliokasimishwa na Yesu Kristo mwenyewe, lakini si udhibiti mwenyewe. Lakini ninaamini Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadiliki. Kama aliponya wakati ule, anaponya hata sasa, ataponya mpaka kesho. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kawapelekea taarifa wenzio kwamba askofu leo alikasirika. Nimekasirika, lakini sio dhidi ya mtu, dhidi ya shetani anayepotosha na kudhoofisha watu na kuwafanya wawe na hofu ya kukimbia, wakati huwezi kukimbia balaa la ugonjwa, ni kulikabili na karama za Roho Mtakatifu za kuponya zipo. Jumapili hii BCIC Mbezi Beach kuanzia saa 4 mpaka saa 6 ibada itakuwepo na maombezi ya uponyaji yatakuwepo.